Sasa wakati umefika wa kufanya maamuzi. Ardhi ambayo ilikuwa imepimwa ni hekta 11,000. Kuna ambazo ziligawanyika kwa ajili ya chai, kulima chai, na nyingine kwa ajili ya mradi wa kupanda miti kwa biashara. Zilizobaki ni 7,000. Kwa maana hiyo hizi hekari saba, hekta 7,000 ndizo zinazomilikiwa kwa sasa na serikali. Zimeshatokea nafasi mbalimbali za kutafuta suluhu kwa ajili ya huu mgogoro, ikiwemo kwenda mahakamani, baraza la ardhi, pamoja na viongozi kuja hapa kutoa maamuzi ambayo kwa maelezo tuliyopata hayakuridhiwa. Kwa maana nyingine, kinachotokea sasa hivi ni kwamba kwa maamuzi tunayoyachukua, eneo lote linarudi serikalini. Cha msingi ni kutunza amani. Hapa tunaogombania ni wananchi wa Kifanya. Tunaoenda kuwanyima haki wenzetu ni wananchi wa Kifanya. Tunaoleta uchoyo na uroho ni wananchi wa Kifanya. Kwa nini tusiwe tunajifikiria, tunafikiriana, tunachukuliana sisi kama ndugu? Tugawane sehemu wote tuweze kutumia. Serikali ilikuwa ina uwezo wa kugawa eneo ili wale wanaohitaji kulima walime, wanaoenda kufuga wafanye matumizi.